Wazazi kama wazazi yapaswa wasimame katika nafasi zao, yaani mama asimame kama mama na baba asimame kama baba. Manake ndoa zikikombolewa, roho ya ushoga imeangamia. Manake mume akisimama, mke akisimama, pamoja wawili, jinsia mbili tofauti, manake mabadiliko lazima yatokee. Lakini ukiwa kama mzazi, lazima ukemee kila hali ambayo unaiona ambayo ni tofauti na kusudi la Mungu au ni tofauti na malezi yenu nyinyi kama wazazi. Lakini unapokataa kumkemea mtu kwa kumwogopa, na hata wewe umeshiriki dhambi hiyo. Kwa unapoona mtu anafanya mambo mabaya, lazima umkemee ili atoke pale alipo. Unapomuonea haya na kumwogopa, si kwa sababu anakupa matumizi, si kwa sababu anakulisha, si kwa sababu anakuvisha, hata wewe utakwenda jehanamu kwa sababu umefanya vitu ambavyo si sawa. Kama wewe ni mvivu na hutaki kujishughulisha, manake ndiko hivi vitu vibaya vinavyokuja kukukumba kwenye haya mazingira ya namna hii. Kwa nachokizungumza au wito wangu kwa Watanzania, vijana wote wa Tanzania na wa dunia zima kwa ujumla, kila mmoja ajitume katika kazi yoyote. Hata kama unaweza ukasema mimi inawezekana sijasoma, lakini mitaani kuna vibarua. Watu wanaishi pia kufanya vibarua, lakini pia watu wanaishi kwa kufanya biashara hata kama ni ndogo. Maandiko yanasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Hata kama haijalishi biashara yako ni ndogo, haijalishi ni kidogo unachokifanya. Ndio maana nilizungumza, ni heri ukaishi maisha ambayo hata kama ni magumu, lakini ukampendeza Mungu. Kila mmoja ajitume kwa kufanya kazi yoyote ile ambao anaiona inafaa na inapendeza machoni pa Mungu. Fanya kazi kwa manufaa yako, lakini pia kwa manufaa ya dunia zima kwa ujumla, ili kujiepusha na tamaa ambazo hazina kichwa wala miguu.
Ninapenda kuwaasa wamama wenzangu kwamba tuishi katika malezi ambayo yatawapelekea watoto wetu kuishi katika maadili kwenye jamii, kwenye makanisa na kwenye ministry pia. Napenda sana kuwaasa wamama kwa asilimia kubwa na asilimia nyingi sana kwamba tuishi katika maadili mema na watoto wetu watafata maadili yetu, kwa sababu mimi nikiwa na tabia njema na mtoto wangu atakuwa na tabia njema, lakini mimi nikiwa na tabia mbaya na mtoto wangu pia vile vile atakuwa na tabia mbaya. Hivyo nawaasa wamama tuishi katika maadili mema ili watoto wetu wanyonyee kilicho chema.
Ninachoweza kuambia wazazi wenzangu ni kwamba tunaweka watoto wetu mbali, ndio maana wanakuwa na maadili mabaya, kwa sababu mimi kitu ninachojua kwamba unatakiwa uweke watoto wako karibu. Ukiweka mtoto wako karibu anakuwa na maadili mazuri, lakini unapomwacha mtoto anakuwa mbali na wewe, ndipo anaenda kujifunzia huko pembeni nje, anapoona mambo mengine huko nje anajifunzia kule. Kwa nikaona kwamba sisi wazazi, na napenda kuambia wazazi wenzangu kwamba tuweke watoto wetu karibu. Ukiweka mtoto karibu, unamweka kwenye maadili ambayo ni mazuri zaidi.
Nataka kuambia vijana waende na maadili ya Mungu, wafate neno la Mungu, waache kufata mambo ya dunia, wasifate anasa na wasishawishike na mambo ya anasa wala kupata hela nyingi kwa mambo ya dunia. Wamshukuru Mungu, hicho wanachokipata waendelee nacho na Mungu atawainua, watafanikiwa.